Ikiwa mtu atachukua muda wake na kuandikia mkewe talaka kwa message, wanasema inatokea, inakubalika, talaka hiyo imetoka, ikiwa amekusudia yule mume kwamba hii ni talaka, ameandika kwa lugha ya talaka. Unajua talaka kuna kinaya, yani kinaya, yani mtu anaweza kuandikia kwamba bwana wewe ni simba bwana, wewe si simba, anakusudia ushujaa wako, tashbih. Ushaona bwana, ikiwa umeandika ambao hajakusudia labda kukutania au kupatia sifa fulani, basi hiyo inatokea moja kwa moja, akiweka kitu inaitwa saraha, wazi. Lakini hawezi kutukia ikiwa ameandika katika njia ya kutumia talaka ile katika kinaya. Kwa mfano amezungumzia kwa nafsi yake kutumia ile message kwa mke wake, wa an yakuna muhtawa risala sarihan au kinaya yuksadu biha talaq, kama iko wazi, nimekutaliki tarehe fulani na nini, talaka nimekuacha, kwenye message inakubalika, iwe ni kwenye email inakubalika, ikiwa ameweka wazi. Lakini ikiwa labda ametaliki katika kinaya, nasema labda anakusudia kitu fulani, labda kama kumtaka kumtia tu huzuni au labda anataka kumtia huzuni labda katika jambo lake, hiyo wanasema kwamba itatokea talaka kutokamana na nia yake. Labda yeye amezungumzia nia, ametumia kinaya, lakini nia yake ilikuwa anakusudia tena kumwacha tu kabisa, pamoja na hiyo kinaya yake. Sasa hapo alilmu inabakia kwa Mwenyezi Mungu, anajua nia ya mtu ni vipi, lakini iliyokuwa wazi kwenye message, pengine akaonyesha mashahidi, bwana ameniacha, ama yeye mwenyewe mume kaonyesha wengine, bwana nimemwacha yule mke. Basi madamu ametumia lugha ambayo inaeleweka moja kwa moja bila kuweka bwembe bwembe ndani yake, basi wanasema kwamba inakubalika. Haina tofauti na kuandika kwenye karatasi na kuandika kwenye message au kwenye email, bado ni sawa tu. Kama vile mwingine wanaandika talaka kwa mkono, alafu anampa mkewe barua, ni kama vile kuandika kwenye message, ni same, hakuna tofauti ikiwa umeweka wazi. Lakini ikiwa umeweka ile jambo kama kinaya, basi lile jambo linabakia kwamba itatokea ikiwa nia yako ilikuwa unataka kumwacha au umemtia huzuni tu katika kutaka kumwambia labda aregee katika arejee nyuma kwa kitendo alichokuwa kifanya kibaya. Sasa umemtia huzuni, ni kana kwamba unamwacha, lakini nia yako ilikuwa ni nini? Ni kumtia tu huzuni kwa aweze kurejea kuacha kitendo kibaya. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, basi itatokea kwa nia yako, namtia huzuni, lakini mimi pamoja nayo namwacha. Lakini ikiwa iko wazi wazi wazi, mimi nimekuacha, iwe ni talaka tatu au ni moja, japo talaka tatu hiyo kisheria si vizuri, unaacha nimekuacha talaka tatu. Na wala usiniulize swali hapo, utaniuliza siku nyingine inshallah. Kwa hivyo inakubalika kuacha mtu kwenye message au kwenye risala au kwenye email au nini kuendelea.